Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Bado nathubutu kusema kuwa muziki wa Nigeria unazidi kuwa mkubwa sana, hasa wasanii wa Marekani kuonekana kuvutiwa na kile ambacho wanakifanya. Sound ya muziki wa Afrobeat wameweza kumiliki pakubwa sana. And kabla ya uachiwaji wa album ya Breezy, album ya 10 kwa msanii Chris Brown, ilitoka remix ya single ya Lojay na saa zinaitwa Monalisa remix ambayo Chris Brown alishirikishwa humo ndani, na mara baada ya kazi hiyo, tangu kazi hiyo kutoka, Chris Brown alikuwa akionekana kuipa push kubwa sana, na ni miongoni mwa kazi ambazo huenda zilimvutia, and that's why ikawa ni rahisi sana ya kuweza kuhusu upande wa remix na kazi hiyo kuipa ukubwa zaidi. Sasa lineup ya kwanza ambayo ilitoka ikiwahusisha wasanii ambao wangehusu kwenye tamasha la Way Out West Festival huko Uingereza kwenye venue mbalimbali kama Crystal Palace Park, lakini pia kwenye phase ya pili na ya tatu. Kwenye phase ya pili, yani Jumamosi ya hii leo, kupitia tamasha hili, venue ambayo itahusu ni Finsbury Park, na siku ya mwisho, siku ya tatu na Jumapili, watahusu Birmingham. Na kwenye lineup wasanii wote ambao walikuwa wamekwisha kutangazwa miezi minne kabla ya tamasha lenyewe kufanyika alikuwa ni A$AP Rocky, J. Cole, Tyler the Creator, Cardi B, SZA, Nicki Minaj, Devi, Six and Lack, Doja Cat, Jhené Aiko, Kyle Chris, Mahalia, Lil Uzi, Megan Thee Stallion, Rema, Burna Boy na wengine. But Chris Brown alikuwa hajajumuishwa kabisa, lakini jana ikawa ni surprise na haijajulikana nini ambacho kilipelekea mpaka msanii huyo kuweza kuhusu. Maybe kuna wasanii wakubwa ambao walitaka kuhusu kwenye ile tamasha na ikashindikana, so Chris Brown akahusu kama replacement, na energy msanii huyu ilikuwa ni kubwa, na ukumbuke hii ni kwa mara ya kwanza kuhusu kwenye tamasha kubwa kufanya performance huku album yake mpya ikiwa tayari imekwisha kutoka, so alihusu kwa kufanya performance ya kibabe na kitu positive kwa mara ya kwanza, akampandisha Lojay msanii huyo kutokea Nigeria, Africa, na kutumbuiza remix single ya Monalisa ambayo Chris Brown ameweza kupa mashavu. So huu ni ule mwendelezo wa love kati ya wasanii kutokea nchini Marekani na Afrika, hasa upande wa Nigeria, lakini pia Nigeria pamoja na Uingereza. Tumeona Wembley Stadium, Ed Sheeran alimpandisha Burna Boy, akampandisha pia Fireboy DML, lakini kwa mara ya kwanza Chris Brown pia anampa mashavu Lojay, na si mara ya kwanza kwa Chris Brown kuweza kufanya hivi. Way back kuna baadhi ya hatua ambazo alikuwa akizifanya. Aliwahi kumpandisha Wizkid kwenye tamasha lake, kuna kipindi pia akaja kumpandisha Davido kwenye tamasha lake. But hii ni kwa mara ya kwanza Lojay kukutana na umati mkubwa sana wa mashabiki kupitia tamasha hili ambalo limewajumuisha mastaa wakubwa and Chris Brown pia akihusu. Nataka utazame video hizi, kile ambacho ameweza kukifanya wawili hawa, and shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani Sofia Mwanza.